Ni Abuu Jdawi Online TV. AJ Online TV.
Assalamu alaikum mtazamaji wa Iqra FM, lakini pia wewe ambao unatufuatilia kupitia AJ Online TV. Hii ni miaka 55 ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA Taifa, na kesho hasa tarehe 17 ndio siku ambayo maadhimisho ya kuadhimisha miaka 55 ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA yanafanyika. Wao wanaitwa BAKWATA Day. Kuna mambo mazuri ambayo katika nchi nzima yamekuwa yakifanyika, hasa masuala mazima ya kuhakikisha kwamba kama baraza linaendelea kutoa huduma kwa jamii pamoja pia na kuendelea kuwasaidia Waislamu na jamii kwa ujumla. Leo tuko hapa, mimi naitwa Hassan Yusuf, wilaya ya Ilemela wameanzia hapa, eneo linaitwa Igombe, pembeni kidogo ya jiji la Mwanza. Siku ya leo wameanzia hapa wakiwa wanatoa huduma ya kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanashirikiana na jamii kwa ajili ya kuhamasisha zoezi la uchangiaji wa damu. Hichi ndicho ambacho kinaendelea hapa, na kesho siku yenyewe kabisa shughuli itakuwa pale maeneo ya msikiti wa Al-Asas. Tuko hapa kwa ajili ya zoezi hilo, na mimi pia Allah amenikadiria ni miongoni mwa watu ambao kwa siku hii ya leo wako katika zoezi hili la uchangiaji wa damu. Tutazungumza pia hapa na Sheikh wa wilaya ya Ilemela ambaye hasa ndio mhusika mkuu wa shughuli hii kwa siku hii ya leo. Naam, kama ambavyo nikwambia awali kwamba tunaye mwenyeji wetu hapa ambaye kwa siku ya leo ameandaa shughuli hii, Sheikh Abdul Warith. Huyu ni Sheikh wa wilaya ya Ilemela. Sheikh, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Habari za hapa Igombe?
Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Igombe ni njema na zoezi kama unavyoona linaendelea vizuri kabisa. Waislamu wasio Waislamu wamejitokeza kwa wingi kuja kuiadhimisha miaka 55 ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA. Kwa maadhimisho haya wamejitoa na tumejitoa kwa kuchangia damu katika siku ya leo tarehe 16, ambacho kilele chake tunatarajia kuwa kesho tarehe 17 pale Masjid al-Asasi Makongoro.
Kwa nini tumeamua sisi kuja na zoezi hili la uchangiaji damu katika maadhimisho haya ya miaka 55 ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA?
Naam, kwa hakika huwa kila mwaka maadhimisho haya yanafanyika kwa staili mbalimbali, lakini kwa mwaka huu Mheshimiwa Mufti wa Tanzania Dr. na Sheikh Mkuu Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali katoa tangazo kwamba BAKWATA Day mwaka huu tunaifanya kwa staili ya kufanya kazi za kijamii, na moja miongoni mwa kazi za jamii ni kuchangia damu kwa ajili ya kuwasaidia ndugu zetu, jamaa zetu, wagonjwa mbalimbali ambao wana mahitaji ya damu. Hivyo katika mkoa wetu wa Mwanza, Sheikh wa mkoa pia katuamrisha na akatoa tangazo kwamba kila wilaya ifanye katika maeneo yao. Sisi kama wilaya Ilemela, zoezi hili tukaligawa katika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza tukasema tufanye siku ya Ijumaa leo tarehe 16, tuifanyie katika kanda ya kata ya Bugogwa, Kayenze, watu wote wawe hapa Igombe siku ya tarehe 16, na mashehe wote wa viongozi wa wilaya wawekwa huku kuungana na Waislamu wa huku. Lakini kesho basi, ambayo ni siku ya Jumamosi tarehe 17 ndio kilele chake, basi Waislamu wote wa Ilemela maeneo ya kata za mjini zote tutakutana pale Al-Masjid Al-Asasi Makongoro kwa ajili ya kuiadhimisha siku hii kwa kufanya kazi za kijamii, na kazi zenyewe si zingine ni hizi za kuchangia damu. Na alhamdulillah tunashukuru wenzetu wa hospitali ya Bugando wamejitoa leo, wako hapa Igombe, lakini kesho tutakuwa na ndugu zetu wa Sekou Toure kwa kuungana na taasisi mbalimbali ikiwemo taasisi ya JAI, nao watahudhuria pale kuchangia damu na kuiadhimisha miaka 55 ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, ikiwa ni pamoja na kuombea dua viongozi wetu mbalimbali waliolitumikia baraza, ambao waliotangulia mbele haki, walio hai na wanaoendelea kuliongoza mpaka leo hii.
Sawa, shukrani sana. Labda kwa kumalizia, kuna kitu gani hasa ambacho ungependa kuambia Watanzania kuhusiana na zoezi hili hasa la uchangiaji wa damu hasa kwa wilaya yako pamoja pia na wale ambao wanatutazama nchi nzima?
Naam, kwa hakika ni waombe tu Waislamu wasio Waislamu katika wilaya yetu Ilemela na nje ya wilaya ya Ilemela, mkoa mzima, mikoa mingine, tujitokeze. Sadaka, kuchangia damu ni sadaka moja nzuri sana, sadaka ambayo kwamba pia ndani yake inakuokoa maisha ya wanadamu.
Na hususan wazazi pale wanapojifungua, wakati mwingine huvuja damu nyingi sana, ndugu zetu, jamaa zetu, rafiki zetu. Sasa tunapojitokeza katika hali kama hii, inakuwa tumejitoa kwanza kwa hali na mali kuunga pia kauli mbiu ya Rais wa nchi hii Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, kutoa huduma za kijamii na kuwa karibu na jamii. Nasi pia leo tuko hapa kwa sababu ya kuwa karibu na jamii katika hali ya kuitumikia jamii. Na uzingatie baraza kwamba baraza kazi yake ni kufanya kazi ya jamii nchi nzima, kila kona, kijiji, mtaa mpaka kitongoji. Na leo ndio maana tuko hapa kutekeleza kazi za Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA. Na sehemu zingine pia nao waige mifano kama hii, waienzi na kuikumbuka siku kama ya leo kwa kujitoa na kujitolea damu kwa ajili ya kuwasaidia ndugu zetu inshallah.
Shukrani sana.
Jazakallahu khaira, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Haya, tukazungumza kidogo na wale ambao wamechangia damu kwa siku ya leo. Ngoja nitoke pia hapa kwa ajili ya kuwapatia nafasi watu wengine.
Kwa majina mimi naitwa Ramadhani Malaga Joganya, mkazi wa Igombe, wilaya ya Ilemela. Na wahusia ndugu zangu tujitokeze kwa wingi katika kutoa damu, sababu damu ni mahitaji muhimu. Kuna ndugu zetu wanakosa damu kwa ajili ya kupata ajali, kina mama wazazi. Kwa tujitokeze kwa wingi sana kwa ajili ya kuchangia kutoa damu. Na ambao hawajaweza kufika hapa kuendelea na zoezi hili, vile vile nawahusia wajitahidi sana kufika hapa kwa ajili ya kuendelea na zoezi hili.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu viongozi mbalimbali katika wilaya yetu hii ya Ilemela, tukianzia na shekhe wetu wa wilaya Sheikh Abdulwarith bin Juma, mwenyekiti wetu Ustadhi Muhammad Idi Uledi, na waumini mashekhe wetu wa kata, mashekhe wetu wa kata, wenye viti wetu wa kata. Tuko katika zoezi la uchangiaji damu katika wilaya yetu hii ya Ilemela, na hasa hasa kusudio kubwa ni kuadhimisha miaka 55 ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA. Leo hii tuko katika kata yetu hii ya Igombe, au wengi tunafahamu kwa jina la Bugogwa. Tumefika hapa, tumeswali swala ya Ijumaa hapa tukiwa na timu ya ndugu zetu kutoka hospitali ya Bugando ambao wao wanashughulika na uchangiaji damu. Hivyo basi tunawaomba, zoezi hili ni endelevu, tumelianza leo tarehe 16 na kesho kwa vile ni kilele cha BAKWATA Day, shughuli hii tutaifanya katika Masjid Al-Asas Makongoro kwenye ofisi yetu kuu. Tutaendelea na zoezi hili. Hivyo basi tunawaomba viongozi wetu, mashekhe, hasa mashekhe wa kata, wahamasishe waumini wao katika misikiti yao na katika kata zao. Kesho asubuhi saa 3 tunaanza zoezi letu hilo. Kwa hiyo waje wajumuike nasi pamoja ili kuweza kuchangia damu. Damu ni chombo, ni kitu muhimu sana. Mama zetu, vijana wetu na sisi wenyewe. Mara nyingi yanatokea matatizo kwa mama zetu wanapojifungua, wanapoteza damu nyingi. Hivyo basi inakuwa ni tatizo kama mama huyu amepoteza damu, ni rahisi sana kupoteza uhai. Kwa hiyo damu inapokuwa ipo katika imehifadhiwa katika benki ya damu, inakuwa ni rahisi kusaidia ama kuokoa maisha ya mama huyu. Vijana wetu wa pikipiki au bodaboda, kumekuwa na ajali za mara kwa mara. Sasa anapofika hospitali ikiwa amepoteza damu nyingi, basi inawapa nafasi kubwa ya kupoteza maisha yao kwa ajili ya ukosefu wa damu. Hivyo basi ni jukumu letu. Damu haina dhehebu, damu haina dini, damu haina kabila. Hivyo basi sote tunatakiwa tujumuike pamoja ili tuweze kuchangia damu kuokoa maisha ya ndugu zetu na jamaa zetu na wananchi wote kwa ujumla. Kwa hayo machache, wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa majina naitwa Rema Lexi, ni afisa uhamasishaji kitengo cha damu kanda ya Ziwa.
Siku ya leo tuko hapa Masjidi ya Awali Igombe kwa ajili ya kuendesha zoezi la ukusanyaji damu. Tunaendelea kuwashukuru wananchi wanaendelea kujitolea kwa ajili ya kukusanya damu, na pia tunaendelea kuhamasisha ndugu jamaa na marafiki na wengine wote ambao wanapita na kuona tunavyoendesha zoezi katika msikiti huu. Na pia tunawashukuru mashehe kwa uhamasishaji ambao wameufanya ili kuambia waendelee kuchangia damu. Ni kitendo cha baraka na ni kitendo cha thawabu, na ni thawabu kubwa sana ambayo huwa wanatoa kila wakati, na siku ya leo wanaendelea kutoa damu. Tunawashukuru sana. Mpaka muda huu na sai tumeshafikisha chupa 15 na watu wanaendelea kuingia kutoa damu. Ninaendelea kuhamasisha waweze kuendelea kuchangia damu mahali popote watakapotuona. Leo tuko hapa Igombe, msikiti wa Awali, na pia vituo vyetu vya damu salama, kituo chetu cha kanda ambacho kipo mkabala na hospitali ya Bugando. Shughuli ya uchangiaji damu inaendelea kila itwapo leo, na pia katika hospitali yetu ya Sekou Toure kuna kituo cha damu salama. Pia hata Butimba hospitali kuna kituo cha damu salama. Kwa hiyo tunaendelea kuhamasisha wananchi wa mkoa wa Mwanza na wananchi wa nje ya mkoa wa Mwanza waendelee kukaribia kuchangia damu watakapoona wahudumu wanaendelea kutoa hii huduma mahali popote pale, kwa sababu mahitaji ya damu ni makubwa sana, lakini wanaochangia ni wachache. Damu haijitoshelezi siku zote. Changamoto kubwa ni woga wa wananchi kutotambua kuwa umuhimu wa uchangiaji damu. Wengi ni waoga, lakini tunaendelea kuwatoa hofu. Zoezi ni salama kabisa, wala halina madhara yoyote yale. Na pia tunawakaribisha wananchi waondoe woga, waelimishe wazazi, waendelee kuja kujiongea kwenye vituo vyetu vya damu salama kutoa damu. Na pia watu wengi wanawaachia watoto wadogo. Elimu ya sekondari ni wengi ndio wanaojitolea kwa kuchangia damu na vyuo, lakini watu wa mitaani huku bado wanawoga sana wa uchangiaji damu. Lakini tunawahamasisha, zoezi hili ni salama wala halina madhara yoyote yale. Tunatoa hofu. Kwanza, mtu ukichangia damu napata fursa ya kupima vipimo bure. Tunapima uzito kitu cha kwanza, tunapima kiasi chako cha damu, tunapima mapigo yako ya moyo, pressure. Pia ukikizi hivyo vigezo vyote ndipo utaruhusiwa kuchangia damu. Na pia ukishachangia damu tunaenda kupima HIV, homa ya ini B na C, tunapima kaswende, pia na grupu lako la damu. Hivyo vipimo vyote vinafanyika bure. Kwa hiyo tunawakaribisheni wananchi waendelee kuchangia damu kwa wingi. Wito wangu kwa jamii, naendelea kuiomba jamii iendelee kutambua umuhimu wa kuchangia damu siku zote, kwa sababu hatuna kiwanda cha damu. Kiwanda cha damu ni mimi na wewe kuchangia damu ili binadamu mwingine aweze kuipata damu. Binadamu anaipata damu kutoka kwa binadamu mwingine.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.